Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Inshallah nampa nafasi Al-Habib, hapa ni kwake, na lolote lile liwalo, ima la kutukosoa, ima la kutujenga, yeye hapa ni kwake na dini tumetokeza kwao. Inshallah Al-Habib, karibu. Aha. Na
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bihudah. Amma ba'd. Mama zangu, madada zangu, watoto wangu, wajukuu wangu, watukuu wangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mimi si mzungumzaji sana. Jamali ameshaweka kabisa mambo paruanja, kaweka vizuri sana, lakini mimi langu ni kumshukuru Allah kwa leo kuwa nami nimejumuika na nyinyi, kanitoa huko nitokapo nikaja hapa, lakini ni Mungu ndio alinileta hapa, lakini sababu ni Ustadh Bashiri ambapo kwamba ndiye alifanya ihtimami kubwa mpaka nami nikawa nije hapa nitangamane na nyinyi, tuonane na nyinyi ili tushirikiane katika jambo jema hili la kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, nyinyi asili yenu ndio mwanzo muliweza kumsherehekea Mtume Muhammad kushinda sisi wanaume. Nyinyi ndio wa mwanzo walioanza kumfurahikia Mtume Muhammad, kumsherehekea Mtume Muhammad, kumtukuza Mtume Muhammad. Kwa hivyo mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa neema kama hii, mkawa nyinyi ndio wa mwanzo wa kumpokea Mtume. Pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina, mkatoka nyinyi wanawake na madufu yenu mkenda kumpokea Mtume Muhammad, mkatangulia kuliko wanaume, na huku mkimsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kasida ile maarufu, talaa albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi da'i ayuha almab'uthu fina ji'ta bil amri almuta'i ji'ta bil islami dina ba'da dini al-inqita'i wa jama'ta ash-shamla fina ba'da tafriq ijtima'i. Kwa hivyo ni kwa mshukuru Mwenyezi Mungu nyinyi kwamba asili yenu ya wanawake ndio mweleza wa mwanzo kumsherehekea Mtume Muhammad. Vile vile mshukuruni Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi ndio wa mwanzo mlimwamini Mtume Muhammad. Awwalu man amana bihi bil itlaq Sayyidatuna Khadija. Awwalu man amana bihi bil itlaq Sayyidatuna Khadija. Mwanzo waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mwanamke. Mwanzo aliyomsherehekea Mtume Muhammad ni mwanamke, na mwanzo alosilimu katika Uislamu kabla kina Abubakari na Umari na Uthmani bil itlaqi Sayyidatuna Khadija.
Bakhtukunna, bakhtukunna, bakhti yenu nyinyi. Nyinyi ndio wa mwanzo ambao kwamba mulitolea mali yenu kumnusuru Mtume Muhammad. Naye ni nani? Sayyidatina Khadija radhiallahu anha. Huyu Sayyidatina Khadija ndio alikuwa mtu tajiri, mfanya biashara mkubwa kama ndani ya mji wa Maka, na Mungu akamtilia baraka, akawa ni miongoni mwa milionia matajiri. Baada ya kuolewa na Mtume Muhammad na baada ya Mtume kupewa utumi, ikawa Makureshi wakampinga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumuudhi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kukata jamaa, kumkata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakatoka katika mji wa Maka wakaenda wakakaa katika Shi'bi Abi Talib. Sayyidatina Khadija kwa wakati kama hunu akayatoa mali yake yote kwa wale walioko katika Shi'bi Abi Talib, Mtume na wale wengine, akawa anatumia mali yake kumtumilia Mtume na wale ambao kwamba walisilimu. Ndio maana leo huyu bwana anawashajiisha nyinyi. Nyinyi ndio wa mwanzo mliotoa mapesa, mliotoa mali yenu kumnusuru Mtume Muhammad. Ni kwa maana si kumnusuru Mtume, ni maana kunusuru dini. Na ndio maana leo akawahimiza mtoweni sadaka ili kusimamisha majengo kama haya ambao kwamba ni ya kuonesha dini. Nyinyi leo siku ya wanawake tu. Nyinyi ndio kiongozi ambao kwamba wenye kuongoza watoto. Nyinyi ndio mumwekao sawa mume. Nyinyi ndio mumharibiao mume. Na ndio maana Mtume akatuambia mwenyewe kwenye kusema al-ummu madrasa. Mama ni shule ya kwanza. Shule ya kwanza kutengea mtoto, kuharibika mtoto ni kwa mama. Jukumu hili ni kubwa kwenu nyinyi. Al-ummu madrasa. Mtoto anatengenea katika sehemu tatu au anaharibika katika sehemu tatu. Sababu wewe pia ulikuwa mtoto, mimi pia nilikuwa mtoto. Ni maana tukizungumza sisi tulipokuwa watoto. Sasa tulikuwa tuko majumbani kwa mama zetu, tulikuwa madrasa ya kwanza ni yeye, madrasa ya pili ni madrasa shule, madrasa ya tatu ni albia. Kiarabu albia nini ile inaitwaje? Mazingira. Mazingira. Hapa mtoto ndio pahala patatu hapa ndio anatengea au anaharibika. Lakini msingi mkubwa ni mama, ndio akasema al-ummu madrasa. Mama ndio mtengezaji mkubwa, ni ndio chuma kikubwa, ni ndio maandalizi makubwa, ni nyinyi, masuhulia makubwa ni nyinyi kuliko sisi shekhe. Kwa hivyo bahati yenu Mwenyezi Mungu akawaambia, pamoja na kwamba aliokuja katika ulimwengu mwanzo ni mwanamume, kamtangulia mwanamke, Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam. Lakini mwanamume yoyote hawezi kutulia mpaka apate mke, na mwanamke yoyote hawezi kutulia mpaka apate mume. Na ndio maana Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam alipoingia peponi akawa hana raha, hana anasa, hajitambui, hajielewi, aenda huku akirudi huku, lakini basi na raha yake. Mungu akamletea na mwana Hawa. Hapo ndio akaamba kutulia. Nyinyi pia ni watulizi wa kutuliza mume ndani ya nyumba. Mafanikio yote ya nyumbani ni mama, msukumo wa mama. Na nyinyi ndio walimu wakubwa lao, mutajitambua, mutajielewa.
Sayyidatina Aisha alikuwa mwanachuoni na ni mwanamke. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tukueni nisfu ya dini yenu kwa hiki humaira, hiki kijekundu hiki, humaira kijekundu. Manake alikuwa mweupe mweupe wekundu wekundu kidogo. Sasa kama humaira, khudhu nisfa dinakum min hadhihi alhumaira. Hata katika miongoni mwa mwalimu wa madhhabi yetu sisi Imamu na Shafi'i, kiongozi zetu sisi madhhabi Shafi'i, miongoni mwa mwalimu wake mkubwa ni Nafisa binti al-Anwar. Nafisa binti al-Anwar alimsomesha Imamu Shafi'i mpaka kama vile Imamu Shafi'i kasoma kwa mwanamke. Si elimu ya wanaume, elimu ya wanaume na wanawake. Kwa hivyo ninyi ni watu wakubwa sana, napenda mjielewe, ndio viongozi wakubwa sana nyinyi, ndio watoaji sana nyinyi, ndio mumpendao sana Mtume, ndio mwanzo mliomsherehekea Mtume, ndio mwanzo mliomnusuru Mtume Muhammad. Kwa hivyo msirudi nyuma katika kuendeza dini na kusherehekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maashira nisa, wanawake, tuinukeni, tuwe na hima ya dini, tusiwache wanaume peke yao. Dini haiendi ila bitahawun, kwa kusaidiana. Kwa hivyo si wanaume peke yao, tusaidiane wanaume na wanawake. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu bilithmi waludwan. Mume ko huku, nyinyi mko huku, ndio inaenda dini. Haya yote hawezi kwenda ila bitaawun. Dini peke yake haiwezi kwenda kwa wanaume peke yao, lazima wapate na wanawake wasaidiane katika mambo, kwa kila mmoja na fikra zake na uwezo wake na elimu yake na maarifa yake insha Allah taala. Kwa hivyo hapa mimi nimekuja, nimefurahi sana kwanza kupata mwaliko, ingawa Mungu ndiye amenileta, waja'alna likulli shay'in sababa. Almuhimu ni Mungu alionileta, lakini kwa kutokana na sababu, waja'alna likulli shay'in sababa. Kwa Ustadh Bashir, nafikiri tulipambana wapi, kaniambia mara hii lazima uje, nitafanya namna yoyote uje. Sijui mimi wapi, nimeshasahau mpala gani galapo Wala hizo nitakufanya aina njia yoyote mpaka uje ndani ya, nikamwambia na mimi inshallah taala kwa mwaliko wako nitafanya bidii yoyote nije inshallah taala, na kwa nia yake njema na mapenzi yake yalomema, kwa kumpenda shekhe lake Ramadhani, na kuona Ramadhani naye anatupenda sisi sana. Ramadhani alikuwa alhamdulillahi rabbil alamin, Mungu Mwenyezi Mungu amweke pema penye wema. Ameshangia, lakini sisi tuzidishe tu, lakini ameshangia, unafahamu? Kama nilisema kule, mimi nasema yakini yangu, si dhana, mimi sina dhana. Yakini yangu mimi, yakini yangu, sina dhana, sitaki kuwa ni mnafiki. Yakini yangu mimi Sheikh Sungu uko peponi ma'a nabiyina wasidiqina washuhadai antum shuhadaullahi fi ardhihi. Sio ilipita janaiza na masahaba wamekaa pale, akasema Mtume akasema wajabat wajabat wajabat, wakakaa ikasema tena mfahamu nini, wajabat wajabat. Sasa wale wakashutuka, muuliza Mtume, ilipita masuala kwanza, akasema kama si nyinyi mashahidi. Walipita mara kwanza, mimi nikwambia huyu ni mtu mzuri, huyu ni mwema, huyu ni nini, wajabat wajabatil janna. Na alipita mbaya, na nyinyi mkasema huyu alikuwa mbaya. Antum shuhadaullahi fi ardhihi, ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi yake. Kwa mimi peke yangu, lakini sio nyinyi, mimi peke yangu nashuhudia kwa yakini, sina dhana, umefahamu eh? Kwa yakini mimi kwamba Sheikh Sungu uko maa nabiyina wasidiqina washahadai, kwa vitendo vyake tulivyoliona, nahnu shuhada Allah, kwa vitendo vyake tulivyoliona, Kwa namna yoyote, kwa elimu, kwa malezi, kwa kupenda mashehe, kwa kupenda watu ahli bait Rasulillahi, kwa yote, mfahamu eh? Na sisi basi tutaka tuinuke tuwe kama shekhe, tumshinde shekhe, na nyinyi pia mshinde shekhe inshallah taala. Haya yote ni matunda ya shekhe, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu amweke pema penye wema mashuhada, naye asi tuache na sisi, si tuache na sisi, mafahamu eh? Kwa sababu wao wako hai, kama tulieleza siku moja kule Masange, wako hai shuhada wako hai na haya wanasikia, mafahamu, kama alisema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Ar-Ruh. Ana kitabu chake inaitwa Ar-Ruh. Huyu mwanachuoni wa Ibn Taymiyyah anaitwa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mafahamu eh? Ni mwanafunzi wake katika kitabu chake kusema Ar-Ruh, akasema kwamba zile roho zikipata pahala pema zinatoka barzakh zikaja mpaka katika ulimwengu. Roho zinatoka katika barzakhi, kule ni barzakhi, kule ni barzakhi, ni kizuizi tu cha kunini, lakini ni barzakhi kule, wako hai kule, hakuna kufa, hakuna kufa. Kufa ni majazi, tatumia majazi tu, min ghairi hakikatihi. Maana yake kufa ni kutoka roho katika mwili, si kufa roho, ni kutoka roho katika mwili, si kufa roho. Roho haifi. Kufa mtu ni roho kutoka katika mwili, ikapanda ikaenda zake, oko ikaenda zake, kikabaki kabaki buku tu bado limekaa. Sasa ile roho ikali hai huko, mama zenu huko uko hai huko huko wako hai barzakhi huko, wanatembea, wanakula, wanavaa huko, hakuna kufa shekhe huko. Ni kutoka hapa ukaenda Dar es Salaam, ukotoka Kinyasi kwenda zako Dar es Salaam, ukahama Dar es Salaam, lakini hakuna kufa kabisa. Sasa wao wanatusikia huko na wako na sisi inshallah taala. Kwa haya machache kuna nazafa inshallah taala. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuja kuonana na nyinyi mama zangu leo na kupeana nasaha kama hivi. Tusimamie dini. Dini si ya wanaume peke yao, dini ya wanaume na wanawake. Kwa hivyo tusimamie kwa magoti yetu, kwa mikono yetu, kwa fikra zetu, kwa mawazo yetu, kwa namna yetu, kwa mapesa yetu, tutoe, tusimamie dini. Dini haiendi ila kwa sisi. Dini haiendi ila kwa sisi. Haiwezi peke yake dini ikenda ila kwa sisi mume na mke. Na kama alisema Jamal, tutoweni fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya insha Allah Taala, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.